Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba uvipokee vitu hivi vyako ulivyotukirimia, ili siri hizi zitutakase katika maisha haya na kutuleta kwenye furaha za milele. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima milele na milele. Amen. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani ni vyako, vitu vyote kutoka kwako na kwako tunakurudishia. Tunakuomba uzipokee na uzibariki sadaka hizi, wabariki na wana wako wote waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Amani ya Bwana ikae nanyi daima.
Pia na roho yako.
Tupeane mkio la amani.
Mungu ni pendo,
Apenda watu. Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Twainua kwa Bwana. Ni haki tena ni wajibu wetu.
Ndiyo wajibu wetu, tena ni haki na faraja na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tunakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumbwa na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi na wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutoa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, tukusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kukusifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Tukufu na wewe Bwana uliye juu, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu. Tukufu na wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba wa rehema, tunakusihi ili sisi tupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitoa mkate, na akiisha kushukuru na kutukuza, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akakibariki, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho alioagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyotoa msalabani mara moja kwa ajili yetu na kuadhimisha ukombozi aliotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uwezo na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima, nasi tutazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, tukusihi tujaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Tuombe kama vile Bwana Yesu Kristo alituagiza akatufundisha, nasi na tukisema: Baba yetu jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
uliye mbinguni,
Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tunapokea sehemu.
Bwana mwenye rehema, hatustahili kuikaribia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana neema, utujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake aliyemwaga usafishe mwili na roho, ili sisi wenye dhambi tusafishe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, na tukaribie sasa kwa imani tule mwili wa Bwana Yesu Kristo aliotoa na kunywa damu yake aliyomwaga kwa ajili yetu. Kumbuke ya kuwa alitufia sisi, hivyo tumpokee yeye mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo utulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ikulinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Amen.
Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 349. Wakati wa ushirika mtakatifu tutaimba wimbo namba 349.